Yaani Salome, kuna kitu unajua najifunza kutokea kwenye maisha yako. Yaani sielewi sijui kwa nini. Na matajiri wengi sana nawaona yani ndivyo mnavyoishi hivyo. Hivi siri yenu iko wapi? Kwani hampendi kupendeza, hampendi kuonekana, yani mna muonekano fulani hivyo wa kitajiri? Yaani sisi ambao tuna maisha ya kawaida, kwa mfano, wewe hapo kampuni yako ndio umeniajiri mimi, eh? Mimi ndio mhasibu wa kampuni yako. Lakini sasa nashangaa, yani mimi mhasibu napendeza, navaa vizuri, lakini mwenzangu wewe, wala unavaa kawaida, alafu pia hupendi kuja na gari kazini. Yaani kama hivyo unakuta umekuja na bajaji, yani sisi tunaondoka, eti mimi mwajiriwa wako ndio nakupa lifti. Hivi Salome, samahani lakini nisije kawa nakukwaza, naomba tu nijue ili hivi siri ambayo iko nyuma yake, yani iko nyuma yenu nyinyi matajiri ni nini? Aisha, mbona hamna kitu chochote? Shogangu naye mbona uko na wasiwasi tu wa kawaida huo? Hamna kitu, kawaida tu, si ni maamuzi. Maana kuvaa au kutokuvaa, hiyo si namna tu ya kutumia pesa zako, na mtu tu ni vipaumbele pia. Yaani mimi nahisi kwenye akili yangu mimi nahisi tu ni vipaumbele. Sidhani kama kuna maana kubwa hivyo, yani ni kipaumbele tu, kila mtu ana vipaumbele vyake. Kwa mfano mimi hapa pesa zangu nyingi naipata, nairudisha kwenye kampuni, naendelea kuinvest. Au maybe nikiona kuna biashara nyingine ambayo naona inawezekana kuifanya, naingia kwenye hiyo biashara nafanya kwa kutumia pesa zangu. Sidhani kwamba kipaumbele changu mimi sio kuvaa sana na muonekano. Mimi kipaumbele changu sana ni kuendelea kutengeneza biashara zingine. Sasa hapo ni vipaumbele. Nadhani tu shogangu labda hapo ndo tutakuwa tumetofautiana matajiri na watu wengine. Sijui, lakini pia mimi sitaki kudharau sana kujiona tajiri. Mimi hiyo sipendi. Mimi hata mwenyewe hapo nimejifunza. Salome hapo umenifundisha kitu kwa kweli. Hapo kweli vipaumbele. Maana sie bwana, vipaumbele vyetu kweli kupendeza, lakini tabii tuache haya mambo haya maana hatutafanikiwa kwa kweli. Lakini Salome, na jambo lingine pia nilikuwa nataka nikushirikishe shoga yangu. Eti kesho hutakuwa na muda kweli uje kwangu, maana kesho nilikuwa na kapati fulani hivi nataka tu nialike mashoga yangu, yani nikualike wewe na shoga yangu mwingine anaitwa Jeni. Yani nyie ndo mashosti zangu ambao yani nawakubali sana. Mna mambo mazuri fulani ambayo huwa yananipendeza. Lakini Jeni japokuwa nadhani unamfahamu, si yule intern yuko hapo hapo kwenye shirika letu, anajitolea pale kwenye nani, kwenye ile ofisi ya procurement. Japokuwa anajitolea lakini mimi namuelewa sana, ni rafiki yangu na naamini kuna siku moja tu atakuja afanye vizuri sana umwajiri. Sijui kama unamfahamu. Kumfahamu? Kwa kweli inaweza labda nikimuona kwa sura, maana jina kwa kweli hapo hapo Jeni jina kidogo itakuwa gumu, kwa maana nawafahamu sana wafanyakazi ambao nimewaajiri kabisa. Hao wanaojitolea unajua wako kama 10 hivi. Kwa hiyo kumkumbuka kidogo itakuwa ngumu, lakini nikimuona tu hivi sura, siwezi kuacha kumfahamu, maana watu wote pale katika shirika langu sura zao zote nazifahamu. Basi ina shida tu, mimi nadhani hilo sio tatizo. Basi naomba tu kwa hilo bosi wangu please, nakusihi, nakuomba Salome, kesho basi asubuhi, maana kesho ni weekend. Naomba basi tu iwe hivyo, uje basi angalau tu enjoy, maana yani unajua mimi sina rafiki, sina mtu ambaye nahusiana naye kwa karibu sana, na wewe ndio shoga yangu ambaye tumeshaelewana vizuri, umeniajiri, umenipa maisha. Kwa hiyo basi njoo basi, itakuwa kama shukrani pia kukurudishia, na ni tutafurahi na yani tutafurahi kwa kweli. Yani natamani tu iwe hivyo. Please nakuomba Salome. Ondoa wasiwasi Aisha, usijali. Kesho kweli nitakuja. Wala hata usijali. Yaani wewe usiogope. Kuanzia mida ya saa 2 nitakuwa niko okay tu, niko loose. Kwani nitakuja. Japokuwa nitawahi kuondoka lakini nitakuja.
Aisee, Mzee Komba kama Mzee Komba, yani nakukubali sana, unajua wewe toka longi longi, yani wewe ni mshikaji wangu tokea long time sana. Yani unajua yani sijui kwa nini yani unajua hata kuvaa kwetu saizi yani tunakuwa kama tunaendana, lazima ukila shati fulani hivi unakuwa na t-shirt fulani na hayo mambo yote unajua nimeiga kutoka kwako eh. Sasa mimi hizi sio pigo zangu mdogo wangu.
God have mercy upon us.
Yani mimi hizi toka nikiwa mtoto mdogo yani mzee wangu mimi alikuwa ashanzoesha napiga zangu shati t-shirt katikati. Oya, nilikuwa natoka chicha kinoma noma yani videmu vilikuwa vinanishobokea toka enzi hizo nikiwa mtoto. Wala tamasiala nini? Mimi nilikuwa bonge la mtu toka enzi hizo. Sema tu ambacho yani toka enzi hizo ukuweza kufanikiwa ni kuota nywele. Maana kichwa chako ni kigumu, Mzee Komba, tukienda mbele turudi nyuma. Yaani hicho kichwa ni kigumu, ni kama vile kilitengenezwa na volcano. Ushaanza mpumbavu wewe, ushaanza wewe mshenzi wewe. Asa kichwa changu kinakuhusu nini? Kimekujaje hapo sasa? Yaani wewe wanaanzaga vizuri kweli yani tunaanzaga maongezi kwa raha lakini dakika sifuri tu tayari ushaharibu. Kwenda zako mwendo wazimu nini mwaligego mwenye nyota ya upumbavu. Hebu achana na mimi bwana wewe. Kama umekosa maongezi bora ukae kimya au kama vipi kila mtu asepe.
Afu mbona hujai kupata ajira tangia uzaliwe? Wewe hata kibarua tu cha kukata nyasi umewahi kupata kwenye maisha yako wewe? Wewe kipunyuli na wewe punguza makasiriko. Sasa unamkasirikia nani? Ki? Kama kitoto cha mwisho vile wewe kitinda mimba nini? Wewe naye tupunguze, yani komwe lenyewe komwe mchongoko lakini unakasirika. Hata kukunja ndita yenyewe hujui. Haya tuachane na hayo basi. Wewe naye ajira itakusaidia nini kwenye maisha yako na wewe? Mimi dadangu anafanya kazi ya uhasibu kwenye shirika moja hivi na ameajiriwa. Ndio nataka niongeonge naye hapa anifanyie michongo nini nipate na mimi ajira hapo. Wewe unadhani kuajiriwa ni mchezo nini? Tafuta naye ajira kama unaweza. Kwenda zako wewe mwalikijego mwenye nyota ya upumbavu, uajiriwe na nani? Eh? Mtu mwenyewe umeisha form 6 wewe, si ulipata 0 wewe? Ili jamaa kule ni lindezi unajua hili. Wewe unavyoniangalia, sio unamwangalia nani? Na hizo ndevu zako zisizokuwa na afya. Eh? Mwangalie kule nywele zenyewe zimerudi nyuma hapo kwenye kipara. Hapo penyewe hapo patakuwa paliwahi kuungua hapo. Mbona hapo hoti nywele na wewe? Kimaro jiheshimu wewe. Jiheshimu, unapiga nani kofi wewe? Wewe jamaa mjinga nini wewe? Wewe babu usilete hizo pigo unajua wewe. Tuliza kichwa dafu hicho mwalikigo mwenye nyota ya ufirauni. Ndio maana mke wako anatoka na kinyozi mfaume. Unasemaje Kimaro? Kinyozi mfaume? Sasa kinachokushangaza nini wewe kipunyuli mabwinyo? Ndio hivyo sasa. Nenda nyumbani kwako sasa. Beba kipepe mnyigezo chako peleka kwa mkeo sasa. Ili muende sasa mkaanze kukiwasha huko nyumbani. Maana hapo tayari nishaki haribu tayari. Maana siri zake. Na ukiendelea kukaa hapa unaendelea kunizingua zingua, nitakupa siri zote zingine ambazo nitakuvuruga hapa mpaka ufe. Haya, beba hicho kichwa mchongoko, peleka kwa mkeo. Alafu pia beba huo mpyunda, ampelekee mkeo sasa na yeye pia aanze kupambana nao. Maana naona na wewe pia hujielewi vile vile. Kichwa kubwa, tikiti tupu. Na angalia kule ukilitikisa maji tu kama nani dafu. Yaani nilivyomchamba mwenzangu hapa na kumtimua. Utazani na mimi pia nina maisha. Yaani hapa nilipo sijielewi na mimi mwenyewe pesa mfukoni sina, nimefulia. Yaani hapa cha kufanya hii asubuhi asubuhi saa 4 hii, ngoja kwanza nipite kwanza kwa sister pale. Kamcheki sister Aisha kwanza nione kwamba labda maybe ninaweza nikaokota hata 20 pale kidogo angalau nikafanya fanya mambo mengine. Maana hapa nilipo na mimi ni mkavu kweli kweli. Na hivi sijui nyumbani atakuwepo au hatakuwepo, lakini kwa sababu ni weekend ngoja kwanza nipite kwanza nicheki. Naweza nikapata chochote.
Salome karibu sana jamani, nimefurahi sana kwa kuja kwako. Nilijua hutakuja, karibu sana. Hapana, kwa kweli kuahirisha kutokuja, hapana. Mbona nilikwambia kabisa nitakuja. Nimekuja. Yaani nisingeacha kuja jamani, wewe ni shoga yangu unajua. Sasa Salome, kama nilivyokuambia, huyo alikaa hapo huyo sasa ndiye nani huyo? Ndio yule nilikuwa nakwambia Jeni. Nashukuru kufahamu sana Jeni. Jamani, kumbe wewe ni intern pale kwetu na unajitolea siku zote zote, sijawahi kukuona. Hata sura yako pia ni ngeni. Jamani, kwani umekuja lini? Mimi sio muda mrefu sana, mimi ni mgeni. Nina kama mwezi tu sasa. Lakini ninafurahi sana kwa kweli kwa kupata nafasi ya kuwa intern pale. Nafanya kazi kwa juhudi, naamini siku moja mtakuja tu kuniconsider mniajiri na mimi. Asante sana bosi. Usijali Jeni, ni juhudi zako tu zitakufanya upate kazi. Hata mwenyewe nilianza hivyo hivyo, nilianza na intern nikajitolea kama mwaka hivi, afu then ndo nikapata kazi. Kwa hiyo hata usijali, mbona utapata tu. Bahati nzuri unamsikia hata mwenzio hapa anavyokupa faraja. Ni kweli ukiongeza juhudi na ukiwa na juhudi, bora unapata tu, na kukuajiri lazima utakuajiri, wala hata usiogope. Usiogope ndugu yangu Jeni, na kama sasa hivi ushakuwa rafiki yangu, wala hata usijali. Mbona chapu tu utapata. Jamani, asante sana. Nashukuru sana bosi. Shogangu Salome, sasa tu tukaendelea tu na stori zingine, maana sasa hivi tu ni muda wa kuchangamka, kila mmoja tu achangamke, maana hapa wote ni marafiki. Tuendelee tuna mambo mengine, au sio?
Jamani warembo, mambo zenu.
Poa. Jamani Kimaro, mbona umeingia bila kitu kupiga hodi? Jamani kakangu na wewe. Poa kaka, ni aje?
Ni poa mrembo. Daisha, samani kwa kweli kwa kuja bila taarifa. Kwa kweli sikujua kwamba utakuwa na wageni leo weekend. Nilijua tu utakuwa umepumzika mwenyewe. Lakini basi ngoja mimi natulia tu hapo nje koridoni napunga punga tu upepo. Haina shida, wetu mnaweza mkaendelea na maongezi wala haina tatizo.
Okay, sawa, haina shida Kimaro, maana hata hivyo ndio mimi sikupa taarifa kwamba leo nitakuwepo nyumbani. Okay, fine, haina shida. Na wewe pia hata hivyo umefanya makosa, ulitakiwa unipigie simu. Okay, anyway, tuachane na hayo. Ngoja basi usitoke mamoja nikutambulishe. Salome, huyu ni kakaangu anaitwa Kimaro. Yeye anaishi tu mtaa wa tatu tu hapo. Leo tu atakuwa tu amekuja kidogo kunisalimia, maana amezoea weekend huwa anakujaga hapa, anapata misosi na nini, si unajua tena kaka zetu hawa. Lakini pia Jeni, huyu pia ni kakaangu, anaitwa Kimaro. Kimaro huyu nilikaa naye hapa ni rafiki yangu anaitwa Salome, na yule pale alikaa pale pembeni anaitwa Jeni. Wote hawa ni marafiki zangu.
Kwa kweli nashukuru sana kwa fahamu. Warembo mmependeza sana.
Dada Aisha, basi mimi nitakuwa hapo nje napunga upepo kidogo.
Aisha rafiki yangu, unajua sijawahi kukuambia kwa muda mrefu sana. Mimi unajua sijaolewa eh. Alafu yani natafuta mchumba kwa muda mrefu. Nimemwona kakako hapa amenivutia, nimetokea kumpenda. Sijui naweza nikaongea naye au unaweza kunisaidia kuongea naye wewe? Mimi nimekuelewa rafiki yangu Salome. Hiyo haina shida, ni kweli kumpenda ni sio shida. Lakini sasa kwenye desturi zetu si unajua tena mwanamke hawezi kunani kwenda kutongozea. Lakini unaweza ukaenda tu kuongea naye, si amekaa hapo koridoni tu. Si wakati tuko huku ndani mimi na nani na Jini tunaendelea kupiga story. Wewe toka tu, naye punga upepo hapo kidogo, piga piga story naye, unaweza ukamfungukia tu, wala hana shida. Kakangu mimi ni mcheshi na yuko charming tu, wala hana tatizo. Nenda tukaongee naye. Kimaro, za muda tena.
Ni poa dada Salome, niambie.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie, Kimaro, sijui utanichukuliaje, lakini kuna kitu nataka nikwambie kiko moyoni mwangu.
Dada Salome, hapa ulipofika ni sehemu sahihi kabisa, ni sehemu sawa kabisa. Yaani wewe chochote ambacho unacho moyoni mwako wewe kiseme tu, wala hata usiwe na haja hata ya kusitasita. Wewe niambie tu, niko tayari kukusikiliza.
Kimaro, mimi nilivyokuona tu hapo, nimevutiwa na wewe. Ninatamani uwe mpenzi wangu, nimetoka kukupenda.
Dada Salome, kwa kweli mimi hapa sitaacha kukupa jibu lako hapa hapa. Kwa kweli kutoka moyoni mwangu na mimi kwa kweli sijavutiwa na wewe. Na kwa kweli siwezi kukubalia kuwa mpenzi wako. Kwa kweli hapana. Yaani kwa kweli kutoka moyoni, hiyo na mimi nakwambia kutoka moyoni kama wewe ambavyo umetoa moyoni mwako. Kwa kweli mimi siwezi kukubalia kwa sababu sijavutiwa na wewe kabisa.
Basi sina haja sana ya kuendelea kukuforce katika hilo. Naamini katika moyo wako pia hilo limetoka moyoni. Sasa mimi naomba basi ombi lingine tu, tuwe marafiki basi, ili walau basi tukichukua muda katika urafiki, maybe baadaye jambo la kimapenzi linaweza likatokea ukanielewa baadaye.
Kusema ukweli Salome, ile ukweli kabisa ya mbinguni, ile ukweli ya ukweli. Kwa kweli Salome, mimi hata kuwa rafiki yako hapana. Yaani siwezi kuwa na rafiki ambaye kwa kweli sivutiwi nawe chochote. Yaani hakuna lolote ambalo linanisogeza kwake. Ila mimi nina ombi moja, ili uwe rafiki yangu sasa. Naomba nikutume kitu kimoja hivi, ukaniambie huko ndani huko, ukanisaidia huko ndani, ukirudi ndani sasa kwa marafiki zako unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Kitu chenyewe ni kwamba uende ndani sasa ukanisaidia kumwambia Jeni kwamba mimi nampenda. Yeye ndo amenivutia sasa moyo wangu, ukamwambia nampenda sana, nimetokea kumpenda kweli kweli kutoka ndani ya moyo wangu, na yeye ndiye anafaa kuwa mpenzi wangu.
Okay, sawa, basi haina shida, nitaenda kumwambia. Lakini pia kwenye swala la urafiki, mimi naona pia tusiwe tu marafiki. Hata mwenyewe nimefikiria, nimeona haina haja. Basi haina shida, nitaenda tu ndani kumwambia. Ehe, Salome, vipi huko nje? Amesemaje? Kwa kweli Aisha, kaka yako amesema mimi kwa kweli simvutii na amesema sio type yake. Kwa hiyo hata urafiki hataki, yani hataki kuwa wapenzi wala urafiki. Na mimi nikakubali tu, sawa, haina shida. Anasema eti yeye amevutiwa na nani? Na Jeni. Ni yeye ndo anaona yeye ndo anaweza kama mpenzi wake, huyu rafiki yako Jeni. Jamani kakaangu. Yani yeye hata sijui kichwa chake kinatafakari nini. Na rafiki yangu Aisha, mimi naomba tu niondoke niwaache kwa kweli, kwa sababu pia kuna sehemu nyingine nilikwambia kwamba natakiwa niende na muda tayari ushaenda. Naomba tu niwaache niondoke. Kimaro, mimi nimekuja kukuaga tu na mimi pia naondoka. Kwaheri.
Mrembo, lakini kabla hujaondoka, kwani nimemtuma nani? Nimemtuma Salome aje kukuambia kwamba mimi nimekupenda wewe, navutiwa wewe kuwa mpenzi wangu. Vipi, hajakuletea ujumbe wangu kwani? Mbona unipe jibu sasa?
Ujumbe wako nimeupata Kimaro. Ndio, hata pia nimevutiwa na wewe, hata mwenyewe nakupenda. Nimetokea kukupenda Kimaro.
Sister Aisha, leo nina bahati. Mmoja ya rafiki yako tayari ameshakuwa mpenzi wangu. Si yule Jeni.
Yaani wewe kakaangu wewe. Haya, mimi siwezi kuingilia masuala ya hisia zako. Sawa?
Kiru, wewe naye dadangu na wewe kuna time fulani yani unakuwaga na maneno fulani ya mafumbo mafumbo. Sasa si uende umenyooka. Mbona unagunaguna? Kwani wewe Jeni wewe hakuvutii? Alafu pili, Jeni anaonekana na pesa. Hebu ona jinsi alivyopendeza. Amevutia, yani amepiga kwanza rasta zinaeleweka, kiblouse fulani kinavutia, yani anaonekana ana pesa. Wewe rafiki zako wenye pesa mbona hutaki niwe nao mimi? Alafu nilishakwambia hapa mjini mimi nitakuja kutoboa tu. So unaona sasa nimepata rafiki yako mmoja mwenye hela. Buoni maisha tayari anaanza kunyoka taratibu taratibu, ndio hata sikusumbue kwenye vipesa pesa hivi.
Kweli kakaangu wewe akili zako ni finyu. Sasa ndo nimekuja kutambua. Wewe ulidhani kwamba Jeni ndo ana hela? Hi? Wewe kwenda zako kule. Jeni hana kitu. Jeni ni intern, anajitolea kwenye shirika letu. Yaani ile shirika mimi niliajiriwa kama mhasibu. Jeni anajitolea pale kwenye ofisi ya procurement, anajitolea. Halipwi hata shilingi 100. Alafu ile kampuni sasa unajua ni ya nani?
Ni ya huyu sasa Salome. Ndiyo mmiliki wa kampuni, ndiye mwenye kampuni na hajaolewa. Hapo alipo alikuwa anatafuta mchumba. Mbona ulivyopiga teke furushi la pesa umeangukia tu kuangukia kwenye kinyesi huko na mikojo. Una akili kweli kakaangu wewe?
Yesu na Maria. Unasemaje Aisha?
I'm very stupid. I'm very foolish.
God have mercy.